Anyanga Junior msanii, nikiwa memba wa Bunge la Mwananchi Nairobi.
Sasa so nataka tuguzie the issue yenye saizi almost every Kenyan is talking about, the double speak in ODM as it seems, sababu the party leader Raila Odinga juzi alikuwa NTV na alikuwa anasema kama ODM wako ndani ya broad-based government na wako hapo kusupport the government of the day, but 2 days later Sifuna tulimwona Citizen TV usiku kwa interview, bado anasema yeye mwenyewe ha believe in the broad-based government and I believe that the MOU that walikuwa nayo already the UDA government wamego against it. For you, how are you seeing that situation ya ODM being in the broad-based government? Wanasaidia ama wamesha go against the MOU?
Jambo la kwanza, natumai Raila Odinga ndiyo kiongozi wa chama kuu ya ODM na vile vile Sifuna ni Secretary General wa ODM. Na kuna wakati labda ukiwa unahojiwa unaweza kuwa unatoa matamshi yako kibinafsi. Labda jana hatukuona kwamba Sifuna anasema ni kibinafsi ama ni msimamo wa chama. Lakini Raila Odinga kama kiongozi wa chama cha ODM alisema kwamba kulingana na maagano na broadbased waliweka ni kwamba watafanya na serikali ya Mheshimiwa ama Rais Ruto. Na vile vile pia unakumbuka kwamba Sifuna ni mwanasiasa ambaye pia ndiyo seneta wa Nairobi, na utakumbuka kwamba Nairobi County ina watu kutoka tabaka mbalimbali ikiwemo kabila nyingi, kuna kabila nyingi hapo Nairobi. Inaashiria kwamba lazima akitoa matamshi yake ilikuwa matamshi ya kupima hisia na wakaji wa Nairobi. Nikizungumza kiasi fulani itaathiri kura, mimi nikupata kura. Kwa hivyo wakati mwingine atakuwa anafurahisha watakaopiga kura na kwamba mimi siko na yule jamaa ambaye mnadhani. Mimi sasa natoa msimamo wangu na natumai kwamba matamshi ya Sifuna ni kwamba anataka kujaribu kuambia wapiga kura Nairobi, mimi nawasikiza nyinyi. Kwa hivyo anaangalia pande zote. Hapa Nairobi mara nyingi imekuwa siasa imekuwa katika mrengo mbili tofauti, ama tusema mrengo tofauti mbili, na ni kana kwamba anazungumza akiegea pande zote za mrengo na kwamba anaona kura nikifinya pande nyingine huenda nitakosa kura ile pande nyingine. So matamshi ya Sifuna na Raila sioni tofauti vile, ni ya binafsi na sidhani kwamba ni msimamo wa chama kuu ya ODM. Naam.
But with that confusion in mind of maybe the party leader and the SG, people who maybe are not so much into politics or don't have a longer history of politics, they might see this as double speak, as I've said earlier before. Then how does this now put the picture to President Ruto himself? Does he look at it as, yes, Sifuna is defending himself maybe for election as the Nairobi senator, or does he look at it that this ODM who have come into the broad-based government to assist the government, it's like hapa mbele wanaenda kujitoa, ama it's like they're not believing in this, they just came in to just for the benefits, personal benefits?
Nakubaliana wewe kwamba huu ni mpigo kubwa sana kwa kuwa mtu wa asili ya Sifuna anapozungumza ni jamaa na anajua kuzungumza, ana karisma na anapozungumza kila ungetaka kumsikiza, manake anajua kuzungumza. Kwa hivyo lazima niseme kwamba ni pigo sio tu hata kwa rais mwenyewe, hata wale baadhi ya viongozi waliokuwemo wakati ule kwenye ODM, kiwa kwa Mbadi na Opiyo Wandayi na vile vile Oparanya na ndugu yetu pale kutoka eneo ya Pwani Joho mwenyewe. Anapozungumza ya kwamba hata wao kuna hofu, sababu anatoa maneno ambayo inaofika. Rais wakati huu anahitaji wale watakaozungumza kumsifu kuhusu yale ambayo anayefanya na sio kwamba kuleta kinyume na matarajio yake kwenye muungano ama kwenye chama cha ODM. Na kubali na wewe kwamba Sifuna anapozungumza, kama hata wewe ambaye wewe ni mfuasi wa rais ama wewe unaegemea pande wa rais, kweli ni ngumu hata kusema mwenyekiti kuu kama Gladys Wanga pia ana hofu kwamba mambo huenda ikawa tofauti. Kwa hivyo inaashiria kwamba kuna kazi hapa ambao hata rais mwenyewe anatafuta mbinu, chama wanatafuta mbinu na viongozi wao watakaofanyaje ili hii muungano ama tuseme kwamba hii ndoa ambayo wamejiweka na Ruto isimbaratike wakati huu. Maana kuna bao wengi ambao walifaidika kupitia hii broadbased ama muungano hii ilifanyika, kwamba uliona Mbadi akapata ile cheo cha kuwa waziri wa fedha kule. Kwa hivyo hata wao na wafuasi wao pia wako na hofu. Kwa hivyo natumai kwamba kuenda tukisonga mbele hii wiki au wiki nyingine, kwamba tutaona kwamba baadhi ama wengi wao watajaribu kuzungumza tufanye namna gani. Manake wanaangalia kwamba kama kwa mfano Mbadi anasema mimi nikitolewa hapa jamani, itakuwa vipi? Itakuwa nirudi, manake yeye saa hii sio mbunge sio mnani, atakuwa atakuwa pali pabaya.
Yeah.
Kwa hivyo ni nakubali na wewe kwamba hii jambo ni gumu kabisa.
Yeah. Sasa tuende kwenye sasa tumeshaona IEBC already kuna official IEBC commissioners wamekuwa sworn in.
Naam.
Kumaanisha now IEBC is fully functional.
Naam.
Meaning hizo constituencies zenye maybe hazikuwa na MP sababu wengine walifariki ama wengine walitolewa. Sasa hizi unaenda kwa na by election. Now that tuko na broad based government. Kuna gazeti nilisoma wamesema the UDA and the president should try and see whether ODM is truly in this by maybe trying to see if UDA can put up an MP candidate pale kama Kasipul Kabondo kwenye imekuwa ikijulikana kama ni stronghold ya ODM. Maybe do you think UDA can try and do this to test the faith of the ODM party kwa hiyo broad-based government, na maybe ODM pia wasimamishe mtu, maybe let's say the Senate seat ya Elgeyo Marakwet, au pia wasimamishe mtu huko? Is it something that can be done or is it politically impossible to do?
Na tuseme kwamba sio jambo ambayo haiwezekani. Inawezekana. Nataka kusema kwamba kuna maeneo ambayo tunajua kwamba ni stronghold ya watu fulani ambao wanafaa wao ndio, sababu ni stronghold yao, tunahitaji kwamba wawakilishe mtu wao ndio wakuwa inawawakilisha. Na vile vile kama wanachama wa UDA hata wao pia wanataka chama yao zidi kuwa na imara, wana uwezo ama wanaweza weka mgombeaji wao popote wanaotaka, sababu ni chama cha kitaifa. Hata pia vile vile ODM pia ni chama cha kitaifa. Wakihisi wakitaka ya kwamba kwenda kule Elgeyo na kuweka mtu wao asimame huko, sioni kama ni jambo mbaya.
Mgombea.
Maanake vyama vyote ni vyama vya kitaifa. Unakumbuka kwamba UDA hakuna sehemu ambayo UDA hawana mbunge. Ukienda kule Kisii, maeneo ya Nyanza wako na nini, kwenda kule Coast, kule tuseme Kilifi wako nayo, kule Central, eneo yote. Kwa hivyo ni chama cha kitaifa. Na vile vile ODM pia ni chama kitaifa. Vyama mbili hivyo wakiamua wanaweza mtu wao, ni jambo, sio ni jambo la geni hapa wakiweka, maanake wanataka waimarishe chama. Kwa hivyo pia hata itapea pia muda pia sasa kwa hivyo ambaye anaitwa kiongozi wa upinzani Gachagua pia wakati wa yeye pia arushe nini, aone kama hii chama yake itanasa wengine. Naam.
So kumaanisha mwisho kabisa, kumaanisha sasa tukikuja 2027 tukitumai bado ODM itakuwa ndani ya broad based government. Unaamini President Ruto itakuwa vyema yeye akisimama na chama ya UDA ama maybe ODM ingie ndani ya UDA na wakue chama moja kama vile tuliona Azimio na tulikuwa na hii upande mwingine?
Chama huwa mara nyingi huwa tumeona hawakuji pamoja, wanakuwa na mrengo, unakuwa na mrengo mbili. Tuseme kwamba ODM na tuseme na UDA wakikuja pamoja ndio watatengeneza mrengo moja, lakini vyama bado vitabaki tu vile tulivyoona kama hata wakati wao URP walipoungana na TNA ilikuwa ni ndio ni vyama tofauti, lakini walikuja pamoja wakaform Jubilee. Kwa hivyo inamaanisha hata round ya safari huenda chama cha ODM pamoja na chama cha UDA watakuwa wanafanya kazi pamoja. Unakumbuka uchaguzi uliopita Ruto alihakikisha kwamba UDA ikiwa ni chama moja ambao hata tunapozungumza hapa aliyekuwa naibu mkuu Gachagua aliondolewa sababu alijikuta kwamba hana chama ambaye ingemtawala, kwa maana chama ilikuwa ni William Ruto, UDA. Wao waliingia tu hapo na wakakosa mahali wanapaswa kukua, sababu chama ikiwa moja ni ngumu. Hata ODM vile vile wamesoma hayo, na wakati ni kama watakapoenda kwa ushirikiano pamoja, itawabidi kila mtu akuja na chama yake. ODM akuja pande hii na UDA kuja pande hii. Naam.